Kicho ni kuwa na hofu ya Mungu. Tumesikia na kicho ni kuwa na hofu ya Bwana kwa heshima ya ndani. Haleluya. Kwenye tafsiri ya Biblia ya kiroho wanasema ni ile hofu ya Mungu, sio woga. Biblia inasema tusiwe na uoga, tusiogope, tusiwe na hofu, lakini kuna hofu inaitwa hofu ya Mungu. Kiswahili hakina sana tafsiri nzuri. Hofu ya Mungu sio kumwogopa kumkimbia kama Adamu na Eva walivyofanya. Wana waliogopa, anasema tuliogopa tukakimbia. Ni kumheshimu kiasi kwamba hutaki kumkosea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mke wangu akinihofu, hofu hii ya Mungu ni kwamba sio kwamba ananiogopa. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba ananiogopa. Ukiogopa mtu utajificha, utakosa kuwa wazi kwake. Hapana, ukiogopa hofu hii, ukiwa na hofu hii utakuwa wazi kwake. Haleluya. Tofauti, utakuwa wazi kwake na utampenda na kumpenda na kumpenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa na hofu, kicho ni kuwa na hofu ya Mungu, kujawa hofu, usimtende kosa kama yule kijana Yusufu. Biblia inasema alipokuwa kule kwa Potifa, mke wa Potifa akamtamani. Alipomtamani ni jamaa akashikwa koti akakimbia. Anasema nifanyeje ujinga huu nimkose Mungu? Sio nimkosee, anasema nimkosee. Hofu ya Mungu haina kukosea, ni nimkose, nikose kuwa na ushirika. Haleluya.
Amen.
Maana hofu hii inaleta ushirika wa karibu na Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nataka tusome katika okay, kabla hatujasoma sema ibada, tumeona ibada yenye maana kwenye kitabu cha Warumi. Anasema hii ndio ibada yenu yenye maana, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Moja, iliyo hai, living sacrifice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio dhabihu iliyokufa. Haleluya. Miili iwe na dhabihu iliyo hai. Ndio maana wakati mwingine tunafunga ili tutiishe mwili usitoe dhabihu iliyokufa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wala wakati mwingi mwili hutamani chakula hiki, machipsi, manyama. Haleluya. Mwili unatamani, lakini kuna kipindi unasikia ndani yako, unasikia hapa, unasikia sasa, hebu nitulie. Haleluya. Sio kwa sababu nina shida au kuna mapito magumu, kwa sababu Mungu ameniandaa, nimesikia kuandaliwa kwa ajili ya mambo yajayo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unajinyima, unajimenya minya, unakosa kula, unakosa kufanya mambo mbalimbali uliyokuwa unafanya, masherehe, mastarehe. Unakaa, unatulia, unasikiliza na unasema mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Dhabihu iliyo hai, tume yetu ya dhabihu iliyo hai. Ya pili, takatifu. Haleluya, holy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isiyo na mawaa. Lakini ya tatu, ya kumpendeza Mungu, inayovutia kama tulivyoona hapa, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Maana.
This is the acceptable and perfect will of God. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Kabla ya ibada yoyote, mtu anatakiwa kuwa na mambo matatu. Kabla ya kutoa ibada kwa Mungu, unatakiwa uwe na mambo matatu ambayo tutayarudia mara kwa mara. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kujielewa, wewe ni nani. You know who you are. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anatamani hivi. Wakati nilipojielewa, sikupendwa sana na mama na babangu. Hata mamangu alikuwa na maswali mengi, ingawa alikuwa anamjua Mungu, kwa sababu nilienda extra mile, hakupenda sana. Aliona kama amepoteza pesa sana kwa mimi kusoma. Bwana asifiwe sana. Mungu alisoma mpaka nikasoma uinjinia, sijawahi fanyia kazi kwenye chuo cha kuchimba maji na mashine. Haleluya.
Amen.
Hata nilipokuja Dodoma nikaona kumbe kuna kampuni ile ambayo nilitaka kuapply, Davis and Shirtliff, nikaona niliambiwa hey, apply huko. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akawa ananikataza. Kuna kazi pia nilifanya mahali. Na mahali nilifanya kazi kampuni moja ambayo ilikuwa inaweka ma billboards huko kote, inaandikwa outdoor. Kama umeona ma billboard makubwa yameandikwa outdoor. Bwana Yesu asifiwe sana. Outdoor ilikuwa ni kampuni ya Waisraeli. Bwana atusaidie sana. Ilikuwa imeungana na Tanzania. Sasa ile kampuni ilikuwa ya kutengeneza hizo billboards, lakini pia ilikuwa inatengeneza Nimechukua mkataba na kampuni ya Coca-Cola ya soda. Kwa hiyo huku kwenye maduka, na ninaona kampuni hiyo iliisha, walirudi kwao. Kwenye maduka kunawekwa tu vitu "Obey your thirst", nakumbuka kipindi hicho ile Sprite, kwa inaandikwa Sprite na kingine "Obey your thirst". Bwana asifiwe sana. Ikawa kule wakagundua nimesoma kuliko yule aliyekuwa pale, lakini akawa yeye anachukia, anaona kama nitafanywa mkubwa. Mimi baadaye nikaacha kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilipoacha hiyo kazi na hiyo nikawa nimeoa na nikaenda nyumbani. In fact, wakati wa kuacha kazi tulifanyiwa kitu kinaitwa retrenchment. Tulipewa hela tukapungushwa hela nyingi. Hiyo kipindi kile mama alikuwa anasema hapa, mimi hakuniambia, nilikuwa naangalia nakuta hela zimejaa kwenye mfuko. Natoa naenda nanunua tumbo tunakula ugali. Nafanya hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwenye ile kampuni tulipokuwa retrenched, mimi sikutamani kurudi. Baadaye ikiwa namtumikia Mungu, babangu akaniambia wamesikia tangazo kwenye redio, linatajwa jina langu naitwa, nikapelekwa, nilikuwa naambiwa nitapelekwa Uganda, maana wanasambaza watu nchi mbalimbali kusimamia. Wa kampuni hiyo ilikuwa Eastern, Central and Southern Africa. Kwa hivyo nikaambiwa nitapelekwa Uganda. Sasa wakiwa wanasema kwenye matangazo wakaniambia, nikamwambia mimi tayari namtumikia Mungu, naomba nitawaambia. Nikachelewesha hivyo, hawakufurahi. Bwana asifiwe sana, hawakufurahi. Haleluya. Mambo mengi kama mengine niliwaeleza, kuna mahali nitakiwa nipelekwe na mtu mkubwa aliyekuwa mkubwa, sasa hivi ni marehemu, ambaye alisimama urais kule. Mama alikuwa wamemwona ni rafiki, marafiki walikuwa marafiki wa familia. Bwana asifiwe sana. Wampelekee mbuzi, wampelekee mbuzi kubwa sana. Bebe wamshukuru. Mimi nipelekwe mahali kazi. Nilipoambiwa nikaendelea, nilikuwa nimetoka maombi ya siku 7, nikaendelea kufunga, nikamwambia Mungu, nakataa kama kuna rushwa inafanyika ili niingie, mimi nataka nikutumikie. Haleluya! Ndio Mungu akaniambia One Voice for Jesus. Haleluya! Kipindi hicho ndio akaniambia hivyo. Haleluya! Kwa hiyo ninakwambia kama kuna kitu cha msingi wakati unafanya ibada ni kujielewa wewe ni nani. Haleluya! Kuna watu wanachelewesha sana, hata mimi nilichelewa sana, ambao walisikia sauti lakini wakaamua kwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi. Haleluya! Wakaamua kwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi.